Sina haja mbaya kugombana na wewe. Sina kitu. Ona, japo nimekuja kukusaidia. Naomba uniamini Sport. Nimefanya haya yote kwa ajili yako. Mimi sikuwa adui yako. Adui wako ni Bonge na sio mimi.
Fred, wewe unisaidie mimi? Fred, sitokuamini kamwe kabisa. Nikuamini kivipi? Wewe ndo adui yangu wa kwanza kabisa.
Unaona? Mimi sio adui yako Sport. Japo mimi nimekuja kusaidia wewe. Naomba tuungane, tuwe kitu kimoja. Ule mwana mjinga Bigi Msondo asipati nguvu tena na jeuri. Tunaweza kuungana. Kwa sasa tuko kitu hiki
kimoja kabisa.
Hebu tuongozane.
Niacheni, niacheni bwana. Niacheni. Niacheni.
Kelele za nini hapo? Kelele za nini? Mbona muongei? Kelele za nini hapo? Wewe, kelele za nini?
Bosi. Amerudi bosi, amerudi.
Unasemaje? Amerudi?
Amerudi bosi.
Amerudi? Umemwona wewe?
Mimi nimemwona bosi. Nimemwona bosi.
Upo sure kabisa?
Bosi, nimemwona kwa macho yangu haya mawili, mimi nimemwona.
Basi tumekwisha. Tumekwisha. Ah, mwanetu Fred. Wewe Fred. Njoo. Afu unanishtua kinoma mwanangu. Kwa hiyo umerudi?
Nimerudi.
Ah, familia bwana.
Ah, hey, one one.
Mwanetu Fred.
Makuya.
Umerudi?
Wewe nyinyi sasa fanyeje? Fanya hivi. Fred ametoka safari. Inawezekana amechoka.
Ah, leta kwanza mzigo.
Wewe njoo tuingie ndani. Ajadili.
Kuna mabomu.
Haina shida, mimi nitahifadhi vizuri. Haina shida.
Fungue njia, fungueni njia.
Mizigo hii.
Unajua tokea umekwenda mambo yamebadilika, mama, jengo mapya, bodyguard wapya, hao tumeongeza. Sasa karibu ndani. Fred, yote kidogo. Nyinyi, huyu hapa anaitwa Fred. Tumetumika naye kitambo. Inabidi mpe heshima, mheshimu. Sijui mnanielewa? Huyu hapa ndio alikuwa mkono wangu wa kuume. Nikiwa nikitaka kukomoa kule anakomoa. Sijui mnanielewa? Sasa mheshimu. Basi na akapumzika ndani kidogo. Amechoka sana. Tuongee mambo ya muhimu. Fred. Nadhani unamkumbuka Sport. Yule mtu mpaka hivi ni kikwazo kwetu.
Sasa kwanza nakushukuru umerudi, sababu wewe utatusaidia kufikisha ile lengo yetu ya kumuua Spoti. Maana sifurahi kulala, najua huenda anaweza katokea kesho. Na hapa hawa nimesikia sijui kuna maneno maneno mitaani kama anaweza kuwa amerudi. Sasa inabidi tummalizie.
Bosi, usiwe na wasiwasi. Na sitoshe, ule ni mnyama mdogo tena sana.
Ah, basi umeondoa shaka.
Na sitoshe, nina zawadi yako bosi.
Zawadi yangu mimi?
Yeah. Acha basi nikapumzike bosi, nasikia nachoka sana.
Ah. Basi shukrani. Wewe kitu unavyosema unachoka, wewe ukapumziki, kesho tutajadili.
Aya, sawa. Sawa, basi. Acha nikapumzike.
Mr. Freddy.
Yo, C'est Martin Fonse Bill Gates Marshaku.
Toujours. Subiri kidogo, subiri, subiri. Peleke mzigo wako, nikupelekee ndani au vipi?
Boss, hii ni mzigo wako.
Oyo.
Ah, kumbe wa bosi. Haya.
Basi niwekee ndani mzigo.
Ndani?
Niwekee ndani.
Uchunge.
Ah, bosi.
Yeah, uchunge.
One one. Oh.
Afu Pablo.
Yes.
Nichukulie fegi zangu mniletee.
Ah, haina shida.
Ah, Mr. One One.
Yes boss.
Vipi?
Poa boss.
Naona maisha yashakuwa mazuri.
Boss ndo vyangu, si unaona mimi.
Ni very good. Ah, Mr. Pablo. Ah, mambo ni fresh. Eh? Town ni fresh. Oh, okay. Ah, Mr. One One. Karate vipi na kung fu vipi? Naona ni fresh.
Niko naendeka vizuri boss. Nishakuwa mtu mkali. Juu nataka kuwa mtu wa nguvu sana.
Hapo sawa kabisa. Ah, Mr. Pablo.
Naam bosi.
Hivi mambo ni aje?
Ah, mambo ni shwari kabisa bosi wangu.
Hivi unaweza kuwa tatu 20 hivyo?
20 mbona wadogo? Ongezea tena mama wa mimba na uwezo wa kumtoa mimba yake. Mtoto Ndio hivyo nishaongezeka, yani nishakuwa kwa kila kitu.
Unanifurahisha.
Ujuzi wa kutoa mwanamke wa mimba seti. Mtoto namweka pembeni tunatoa viungo. Unajua viungo vya mtoto kisi vilivyo bei? Viko bei sana. Na ndio maana unaona maisha yamebadilika, mtu ameng'aa, katakata vitu ya hivyo. Ni hivyo tu bosi wangu.
Unanifurahisha sana. I say. Mr. Pablo, ndio maana nakukubali sana wewe. Na hongereni kwenye kazi yenu na tutie nguvu na tupambane. Ah, dada wa kazi kwa wapi?
Yupo huku ndani.
Okay, ningependa ambaye aniletee maji nini?
Ah, haina shida. Amelia!
Naam.
Njoo na maji kwa ajili ya bosi.
Ndio.
Anakuja bosi.
Oi. Huyu hapa ni Batman. Asante. Alafu huyu mtoto mmemtosha wapi?
Huyu mtoto nakumbuka ilikuwa ni usiku. Alikuwa hana pa kwenda. Ndo katuomba msaada na sisi tukamchukua tukamleta hapa ndani ili wanatusaidia makazi ndogo ndogo, kupiga deki, kuosha vyombo, hata kutupikia pia.
Anajua kazi yetu?
Hapana. Hazijui kabisa.
Okay, na tatizo.
Anajua tu kazi ni watu wema.
Nataka vioo.
Akujua anajua kama mtoto ambaka. Sisi na watoto tunabaka. Na sitoshe. Hii ni ngoma mnaona hapa. I say Na sitoshe, jana kuna jambo nimeongelea hapa. Kama kuna zawadi nitampatia boss. Sijui kama mnakumbuka.
Ya, tunakumbuka vizuri.
Na sitoshe, bosi hayupo lakini hapajaribika kitu. Hiyo zawadi ni mgeni ambaye anataka kuja hapa. Huyo mgeni sio mtu wa kawaida. Yaani ni jembe la majembe. Haitapita dakika 2 kabla huyo mtu hajafika hapa. Okay, najua hivyo kuna kingine nimetaka kuongelea ni kitu ki. Wewe toka nje kidogo. Sawa boss. Alafu na gisi tumekwisha zungumza na njoo hivyo hivyo. Kila mtu ajue na nafasi yake. Na kizani 1-1 nimekwambia ambayo kinatokea.
Ile dili ya kuua bosi mkuu inafikia wapi?
Bosi kwa sasa iko sehemu anatulia mwenyewe, kibaridi kinamkamata. Hamjajua?
Wapi bosi?
Bosi jana usiku nimelala na muua.
Bosi.
Njoo hivyo.
We nani? Ingia.
Bosi, kuna mgeni wako hapa nje.
Mruhusu aingie.
Ndio.
Ah.
Boss.
Umefika?
Heshima yako.
Umefika.
Vipi?
Poa. Karibu, karibu. Bosi, hii ndio zawadi yenyewe.
Unamwonaje kwanza?
Naona amechaza kabisa. Yaani hivi huyu ndo tunatumika naye kazi.
Bana.
Kijana, nadhani uko sawa kikazi.
Mumpokee mzigo.
Hapana, hapana, wacha, wacha.
Ananipigia simu. Nitampokea baadaye mtu. Maana atanivuruga hivi.
Na nimefika boss.
Nimeona. Na sio muda mrefu tu tunakuzungumzia hapa. Nimekuwa naambia vijana yangu hapa kuhusu kazi yako na mtoto atakuja kuniua wewe. Anjua hivyo. Na sitoshe, karibu tena sana.
Asante.
Jisikie uko huru na ujue kazi yako ambayo ilikuleta hapa. Na cha muhimu sport.
Sport
ndio cha muhimu. Na ndio kile nimekuletea hapa. Nataka huyo mtu kichwa chake nikione hapa au miguu.
Nimefuatilia sana sport na nikafanyikiwa kupata picha yake kwa sababu mimi sikuwa namfahamu. Na kuna mtu ambaye amenitumia picha kwa sababu unajua hizi kazi zetu jinsi zilivyo.
Sawa. Hebu nionyeshe.
Sawa, usijali boss. Spoti Spoti yule ni mnyama mdogo sana. Na kwa gisi umeniita, hakikisha Spoti nimemweka chini.
Cha kwanza mimi sipendi mtu msaliti. Mimi nikishajua kuwa msaliti, sikuachi na kuua. Sipotezi muda.
Chukua boss. Sio huyo.
Ah, ni huyu kabisa kukosea. Na ni yeye. Cha kwanza unanifurahisha. Na sitoshe nimeshaona, acha kwanza kapumzike.
Asante sana.
Ah, Pablo.
Naam boss.
Mwonyeshe sehemu ya kupumzika.
Sawa, haina shida.
Na uende ile sehemu muletee mtu mmoja wa kumfurahisha siku ya leo. Sawa.
Haina shida.
Nafurahi sana boss.
Jisikie uko huru.
Ndio.
Hii ni zawadi ndogo tu, hii ni ndogo tu.
Unajua cha mwisho mwisho bosi, uwe makini sana. Na kwa gisi umeongelea utake watu wasaliti. Na usijikutanaki siku moja umeingia kwenye mtego.
Okay, asante.
Kashindwa kutoka.
Asante pia kwa ushauri.
Tumia sana akili bosi.
Okay. Pablo, hebu muonyeshe.
Kweli wataweza kazi yao?
Unaniua mimi? Wewe kapumzike tu.
Ila ndugu,
Taniona kwenye kazi.
usipatie rafiki yako mgongo.
Ndio.
Tumia akili.
Sawa.
Usijamini kikazi kabla hujatumika na mtu.
Ah. Ni pale wewe tulia tu.
Kwa nini umekuja kwenye anga zetu Spoti? Eh? Kwa nini unatufuatilia sana Spoti? Unataka kifo? Spoti. Spoti.
Msie Spoti, wewe ni mwanaharamu tena mpuuzi.
Boss, nje Spoti mko mnaongelea? Kama vile ni panya mdogo sana. Sikiliza kwa makini. Hauna muda mrefu wa kuishi hapa duniani.
Bado muda ya kumuua. Hebu mwache kwanza aruke. Twende zetu.
Junior, unaona sasa? Yale nilikuwa nakukataza, ushaona? Yaani tumehama kule tunakimbia na huku tena wametufuata.
Kipenzi, hebu tulia, mimi haya mambo nayaona kabisa, si ndio? Mimi
Yaani mpaka nishaanza hata kuogopa. Basi tuhame pengine.
usijali kabisa. Usijali kabisa, usijali, usijali, si ndio? Si ndio? Tena cheka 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 sasa, cheka cheka sasa, si ndio? Tuendelee sasa, si ndio?